Uhali gani mtazamaji wa Mandai TV popote pale ulipo, nikualike hivi sasa kwenye kipindi chako pendwa kabisa cha tiba ambacho hichi huandaliwa na mtaalamu Mandai na kuletwa kwako nami mtangazaji wako Bakari Suya. Na siku ya leo tunayo mada inayosema nanasi na ufuta tiba tatizo la kuchelewa kuingia hedhi. Kama ambavyo unajua mtazamaji wa Tambua TV, katika jamii zetu baadhi ya wakina mama huchelewa kuingia hedhi. Sasa nanasi na ufuta ndio tiba ya tatizo hilo. Sasa anasema mtaalamu Mandai, ni kawaida kwa mwanamke mjamzito au mwenye umri mkubwa wa kuanzia miaka 45 kuacha kuingia hedhi. Hali hiyo inapotokea kwa mwanamke aliyeanza kuingia hedhi na hana ujauzito, inaashiria kuwa ana tatizo. Anasema sababu kubwa mwanamke kuacha kuingia hedhi ni pamoja na upungufu wa damu, majonzi, wasiwasi, hofu, matatizo sehemu za uzazi na udhaifu wa mwili. Zipo aina nyingi za tiba asili ambazo zinaweza kumaliza tatizo la mwanamke kuacha kuingia hedhi ambazo ni pamoja na nanasi bichi na ufuta. Menya nanasi bichi ambalo bado gumu, katakata vipande, kula asubuhi na jioni. Cha kufanya, chukua nanasi bichi kisha limenye ambalo bado gumu, lisiwe limekuwa legelege lile ambalo bado gumu nanasi hilo, alafu ulikatekate vipande na ule asubuhi na jioni hadi utakapoingia hedhini. Ama weka kijiko kimoja cha mezani cha unga wa ufuta kwenye glasi ya maji moto, koroga vizuri. Baada ya kupoa, kunywa mara mbili kutwa hadi utakapoingia hedhini. Kama una tatizo lolote la kiafya, karibu kwenye kituo chetu cha kutolea huduma za afya Ukonga Mongola Ndege, Dar es Salaam. Usidanganyike, ni Mongola Ndege, Dar es Salaam. Njoo kutana na mtaalamu Mandai ili aweze kukupa suluhisho la tatizo lako. Kwa kudra za Mwenyezi Mungu Subhana wa Ta'ala, naamini utapona. Au unaweza kumpigia kwa namba 0745 900 600, 0745 900 600, iwapo unataka ufafanuzi. Au lakini pia unaweza kumwandikia kwenye barua pepe drmandai@gmail.com au tembelea TV ya Tambua TV inayopatikana YouTube au Dr. Mandai TV pia nayo inapatikana YouTube. Ukifika huko usisahau basi kusubscribe, yani kuna maandishi mekundu chini ya kideo chako hapo utakuwa unayaona, basi yabonye hayo ili yawe meusi. Baada ya hapo pembeni kuna kengele, iguse ile, alafu ili uweze kupata taarifa zote za Dr. Mandai. TV ni mbili tu, Tambua TV, Dr. Mandai TV, zote zinapatikana YouTube. Mimi ni Bakari Suya, endelea kuwa nasi kwa taarifa nyingi.